Toka kwa Yesu, wanaimba, wanacheza, wanaluka, wametoka kwa Yesu, wanasifu, wanaimba, wako ndani ya Yesu. Ah. Oh, Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Unajua sipo hapa kuhubiri injili ya kuwapeleka watu motoni. Siko hapa kuhubiri injili ya kuwafanya watu wajute. Siko hapa kuhubiri injili ya kuwafanya watu wajione ni maskini. Niko hapa kukueleza injili yenye uweza uletao wokovu. Injili ambayo Biblia inasema kwamba ni habari njema. Haiwezi ikawa habari njema kama inamsikitisha mtu. Isingeitwa habari njema kama ingemfanya mtu alie. Ilisemwa kwamba ni habari njema kwa sababu mtu akiisikia anasikia, anajisikia kuponywa. Iliitwa ni habari njema kwa sababu akiisikia anaikimbilia injili ya wokovu. Hiyo ndiyo injili ya amani, injili ambayo akisikia mtu aliye mgonjwa anasema laiti ningelijua ningelienda kwenye mkutano wa jioni ya leo. Injili ambayo mtu akiisikia hata kama alikuwa amekata tamaa anasema acha ninyanyuke niende, acha ninyanyuke niende. Hiyo ndiyo habari njema, habari njema kwa ajili ya watu wote, kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Alisema ya kwamba wale wenye dhambi msisumbuke, wale wenye magonjwa msisumbuke, mnaorogwa msisumbuke, oh, walio matasa msikate tamaa, maana yuko Mungu mtetezi wa wanyonge aliyesema, nimekuja msalabani, madhambi yenu nimewachukua, kupigwa kwangu ni kwa ajili yako, kulia kwangu ni kwa ajili yako, ule mkuki nilichomwa ilikuwa ni kwa ajili yako, kutukanwa na kusemwa alikosemwa Yesu msalabani. Maandiko yanasema ya kwamba siku zile aliposimama mbele za Pontio Pilato akihukumiwa kwa makosa yasiyo yake, akitemewa mate kwa kosa asilolijua, akatukanwa, akavuliwa nguo mbele ya dada yake, mbele ya mama yake Mariamu, hakurudisha neno baya juu yao, akalia akasema, Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha niingie kwenye mateso na dhambi siyo yangu? Ilikuwa ni kwa ajili yako, ilikuwa ni kwa ajili yako. Oh, ndio maana jioni ya leo nimekuletea habari njema. Habari njema ni Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Hiyo ni mzigo wa ugonjwa, huo ni mzigo wa mateso ya namna gani? Yesu alisema ya kwamba mimi ndimi lango la kujia kwangu, nitampumzisha. Oh, jivikeni nira yangu, jitwikeni mzigo wangu, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Lakini anachotaka wewe, njoo kwake, leta mzigo ulio nao, leta shida ulio nayo. Kwa Yesu ni kimbilio, kwa Yesu ni kimbilio. Simama kwa miguu yako, nishamaliza katika jina. Bonyeza wimbo hapo. Natamani jioni ya leo watu waliokuja hapa wasijute. Jesus, wasijute. Ndani ya Yesu hakuna majuto. Yeye alisema ya kwamba habari nilizo nazo kwa ajili ya ulimwengu ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi. My God, my God, my God, my God, Father heaven, Rapa, wewe ni Alfa tena ni Omega. Naomba tusogee hapa mbele. Shika jirani yako mwambie twende kwa Yesu. Shika jirani yako mwambie twende kwa Yesu. Twende kwa Yesu. Twende kwa Yesu. Twende kwa Yesu. Yesu ndiyo kimbilio. Umeshindwa kuacha, umeshindwa kuacha. Oh, twende kwa Yesu. Mwambie kimbilio letu ni Yesu. Tukimbilie kwa Yesu. Na wewe unanisikiliza hapo nyumbani, weka moyo wako kwa Yesu. Yesu ndiyo kimbilio letu. Waganga wachawi hawawezi kututesea, hatuwezi kututesea familia zetu, hawawezi, hawawezi. Yesu ndiyo mlango, Yesu ndiyo kimbilio, Yesu ndiyo njia.